Kuambia Watanzania kwa ujumla, wale ambao ni wakulima, ataendelea kutoa mbolea ya ruzuku. Nakumbuka kabla ya ruzuku kwenye mbolea, mbolea ilikuwa inauzwa kati ya shilingi 110,000 mpaka shilingi 150,000. Lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan alipoamua kwa dhati kuona wananchi wetu wakulima wanahangaika kwa kununua mbolea kwa gharama kubwa, aliamua kuweka ruzuku yake pale, na hivyo mbolea yetu kuuzwa kati ya shilingi 60,000 na 70,000. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, naomba niendelee kuambia niko tayari kuendelea kusukuma maendeleo ya jimbo letu. Kikubwa ambacho nawaomba ndugu zangu ni kutuchagua kwa kura nyingi za kutosha itakapofika tarehe 29 mwezi huu. Ninaamini mko tayari kutuchagua, lakini naomba niwaambie kuna mradi wa maji ambao unaendelea kusumbua hapa, ambao unatokea mto, mradi wa maji kutoka mto Liutika. Nina taarifa nayo, nitaendelea kusimamia mradi huo. Kikubwa ni mwende mkatuchague tarehe 29 mwezi huu ili tuweze kusimamia haya mabomba. Yakikaa hapa, mwisho wa siku yataharibika na yatakuwa na faida yoyote, na itatulazimu tuanze tena upya kutafuta mabomba. Naomba niwaambie mkanichague mimi tarehe 29 mwezi wa 10 ili niweze kusukuma au mradi uweze kukamilika. Ninaamini nguvu ninazo, nitasimamia kuhakikisha mradi huu unakamilika. CCM oye! Lakini ndugu zangu wa Ngadinda, naomba niendelee kutafsiri kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye kitabu hiki kuna miradi mingi ya ujenzi wa nyumba. Naomba niseme hapa kuna ujenzi katika jimbo letu la Madaba, nyumba za watumishi 32. Naomba niwaambie tutakwenda kusimamia. Mkinichagua niko tayari kuhakikisha naleta nyumba za watumishi hapa Ngadinda, nikiamini watumishi wetu wanahangaika mahali pa kukaa. Kama hivi ambavyo mmezungumza, kuna nyumba ya mganga hapa haijakamilika. Naomba niwaambie nichagueni tarehe 29 mwezi huu ili niweze kwenda kusimamia nyumba hizo za watumishi. CCM oye! Lakini vile vile naomba niwaambie katika jimbo letu la Madaba tunao ujenzi wa vyoo matundu 44 katika zahanati zetu zote 22. Naomba niwaambie tutakwenda kusimamia kuhakikisha hivyo vyoo vinajengwa katika hizo zahanati zote za vijiji 22. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niendelee kutafsiri kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa kinaniambia tunayo pia matundu 100 katika shule za msingi 32. Matundu hayo ni matundu ya choo. Naomba niwaambie tutakwenda kusimamia, mimi na wenzangu. Ukinichagua mimi tarehe 29 mwezi wa 10, nitahakikisha naleta hizo choo katika shule zetu za msingi hapa Ngadinda. CCM oye! Lakini vile vile tunayo matundu ya choo 100 katika shule za sekondari 16 katika jimbo letu la Madaba. Naomba niwaambie kazi hii nitakwenda kuifanya kuhakikisha kila shule inapata mgao sawasawa wa matundu ya choo. CCM oye! Lakini vile vile naomba niendelee kusema kitabu changu kinanielekeza kwamba tunazo barabara za mashambani katika eneo letu la Ngadinda na hususa katika kata yetu ya Gumbilo. Naomba niwaambie mkanipigie kura nyingi za kutosha tarehe 29 mwezi huu Ili mimi niweze kusukuma maendeleo hayo katika kata yetu ya Gumbilo. CCM oye!
Nani kama mama, heshima kwa mama.
Kiwango cha ilani kinayo mambo mengi ambayo tutakwenda kuyafanya katika kipindi cha 25-30. Hapa tunayo madarasa 30 katika shule za msingi. Naomba niwaambie hayo madarasa tumetengewa sisi katika jimbo letu la Madaba. Naomba niwaambie mkatuchague tarehe 29 kwa kura nyingi za kutosha, ili twende tukatekeleze miradi hii katika kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oye! Ngadinda oye! Gumbilo oye! Endelea kutafsiri kitabu changu ambacho kinanielekeza. Kitabu hiki nimekabidhiwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio mgombea wa urais kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Hapa katika jimbo letu la Madaba tunao ujenzi wa masoko 5 yatakayokuwa yanahusika na uuzaji wa mazao. Naomba niwaambie masoko haya nitahakikisha mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili ninaleta soko moja hapa Ngadinda ili wananchi muweze kupeleka mazao yenu hapa. CCM oye!
Na wapinzani watakulia.
Lakini vile vile kata yetu ya Gumbilo tunao ujenzi wa nyumba 12 za watumishi. Hapa tunatambua kuna watumishi wengi, na vile vile kitabu chetu kimeendelea kutafsiri kwamba tutakuwa na ujenzi pia wa nyumba 12 katika kata yetu ya Gumbilo. Naomba niwaambie mkatuchague kwa kura nyingi ili tuweze kwenda kusukuma maendeleo na kujenga nyumba za watumishi katika kata yetu. CCM oye!
Na wapinzani
Niendelee kutafsiri kitabu chetu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi kinachoenda kutafsiri maendeleo ya 25-30. Katika kitabu hiki hapa kuna ujenzi wa skimu ya umwagiliaji. Ndugu zangu wananchi, tunatambua sasa hivi mazao bora yanaweza kupatikana kupitia umwagiliaji. Hapa Ngadinda au Gumbilo kata yetu tunayo skimu hiyo ya kuweza kufanya watu walime kilimo cha umwagiliaji. CCM oye! Endelea kunielekeza kwamba tunayo matrekta manne kwa ajili ya kufanya kazi ya kilimo, lakini pia tunazo pawatila 4 ambazo tutakuwa tunashughulikia mambo ya kilimo. Pawatila ipo badala ya trekta. Naomba nikwambie zipo kwenye kata yetu. Naomba mtuchague kwa kura nyingi za kutosha ili twende tukasimamie kupatikana hayo matrekta, kupatikana hizo pawatila, ili wakulima waweze kwenda kulima kwa gharama nafuu mashamba yao, na ndiyo maendeleo tunayoyatafuta. CCM oye!
na wapinzani watakulia.
Lakini tunatambua shughuli za maendeleo katika vijiji vyote. Naomba niendelee kusema mtupigie kura nyingi za kutosha hiyo tarehe 29 ili tuweze kwenda kusukuma maendeleo ya kijiji chetu. CCM oye! Kwamba kuna mikopo ya 10% kwa kina mama wajasiriamali, kwa watu wenye mahitaji maalumu, lakini vile vile vijana wetu ambao hawajapata ajira. Naomba niwaambie, mkituchagua kwa kura nyingi za kutosha, mimi nitakwenda kuhakikisha nasimamia hiyo mikopo ya kina mama wajasiriamali, watu wenye mahitaji maalum na vijana inapatikana kwa uhakika, na nitajiuliza kwa nini ilikuwa haipatikani kwa uhakika. CCM oye! Mkituchagua kwa kura nyingi za kutosha, na mimi nikiwa mbunge wenu tarehe 29 mwezi wa 10, nataka niahidi kwamba tuko tayari, na mimi kama mbunge niko tayari kuanzisha mashindano Ya kimichezo hususan mpira wa miguu, ili vijana wetu waendelee kufufua vipaji vyao, ili tuwapate akina Mayele hapa hapa Ngadinda. CCM oye! Naomba niendelee kusema leo tuko hapa kwenye mkutano wetu, lakini naomba nisisitize jambo moja. Tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 29 mwezi huu, lakini kikubwa tunachosisitiza ni amani. Ndugu zangu, leo tuko hapa, kila mmoja anafanya majukumu yake, lakini tunapoenda kwenye uchaguzi, wapo jamaa zetu wanashauri twende tuandamane. Nataka niwaambie, asije akakudanganya mtu. Swala la uchaguzi linaambatana na kwenda kuomba kura kwa wananchi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeendelea kuomba kura bila kuogopa chama chochote, na ndio maana naomba kusisitiza kwamba amani ndiyo jambo la muhimu. Tusije tukaanza kupoteana hapa kwa sababu ya kupoteza amani. Naomba sana ndugu zangu, tunapokwenda kwenye uchaguzi tukumbuke swala la amani. Watoto wetu, wazee wetu watapata shida sana kama tutakuwa na amani. CCM oye! Lakini ndugu zangu, sasa naomba nizungumzie mimi ambaye ndio mgombea ubunge. Kikubwa ninachowaomba mkatuchague kwa kura nyingi tarehe 29 mwezi huu wa 10 ili twende tukasimamie maendeleo. Ndugu yangu Luoga amezungumzia mradi wa maji kutoka Lutika kuja Ngadinda, na hili nimeshalizungumzia, naomba niseme.